Habari za asubuhi mabibi na mabwana. Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa kufika kwenu. Tutakuwa na mazungumzo mafupi yatakayohusiana na chanjo na uchanjaji kwa mujibu wa maelekezo niliyopewa, na kwa sababu ya muda nitajaribu kwenda kwa haraka kidogo kwa sababu nimepewa dakika 30 tu. Naamini ndani ya 30 hizi dakika nitakuwa nimeongea jambo ambalo labda linaweza likabadilisha mfugaji sehemu fulani alipo. Kwa majina naitwa Peter Makanga, ni mtaalamu wa afya ya mifugo, mchumi kilimo, lakini pia ni mwakilishi wa kampuni inaitwa Ceva Sante Animale, Ceva Animal Health ama Ceva afya ya mifugo ya kutoka Ufaransa, ambayo tupo pale mji unaitwa Libon. Leo tuko hapa kuzungumza nanyi kuhusu masuala ya ufugaji. Wenzangu watakaokuja watakuja na maongezi mengineyo, lakini mimi nitajikita katika swala moja kubwa tu la chanjo na uchanjaji. Kuna gharama ambazo tunaingia katika ufugaji, lakini kiukweli kuna gharama ambazo watu tunazikwepa, lakini asilimia yake ni ndogo sana katika ufugaji, ambazo athari zake kama zikitokea tukisipozifuata sawa sawa zinaweza zikakugharimu asilimia kubwa zaidi kama hautafuata vile ambavyo tunaelekeza. Na gharama hizi ni za tiba, matibabu na chanjo. Tunapenda mfugaji wetu uweze kuelewa jambo moja. Unapoingia katika ufugaji wako kuna changamoto za magonjwa. Picha tunayoiona mbele yetu ni picha ambayo inatuonyesha vimelea vya magonjwa ambavyo tunavyo katika maeneo yetu ya ufugaji. Mnyime kuku maji kwa kiasi. Usimnyime maji yale ambayo ukifika ukiweka chanjo kuku wote wanakimbilia, baada ya dakika 2 vifaranga wote vimelowana, basi unafurahia, oh, kuku wangu wamekunywa chanjo. That's a stress. Umemsababishia msongo yule kuku. Hata ile chanjo haitafanya kazi ile ambayo inatakiwa. Haipaswi kuku wako wanapokimbilia kunywa maji wakimbilie mpaka unaona vinadumbukia vifaranga vimeloa, baada ya dakika 10 chanjo vyote vimekaa pembeni vinatetemeka, afu unafurahia Yesu wamekunywa chanjo. No. Kuku wanatakiwa wapewe kiu cha kiasi na kuku wanywe maji ya kutosha. Lakini kuna kitu kingine cha msingi sana. Ni lazima utumie vyombo ambavyo havina chuma wala dalili yoyote ya chuma ama aluminium. Tumia vyombo vya plastiki unapokuwa unaandaa chanjo yako. Hakikisha chombo cha chuma ama cha aluminium cha mwisho wewe kutumia itakuwa ni sufuria ile ambayo utaamua kuchemshia maji kabla ya chanjo. Baada ya hapo yale maji yahamishiwe kwenye plastiki ili yapoe kwa ajili ya chanjo. Ni kwa nini? Kwa sababu hivi vyombo vya chuma chuma vyote vina madini chuma chuma ambayo yanaathiri chanjo.
My name is Dr. Greg Celia. I work for a company called Hy-Line International.
Jina lake ni Greg Celia. Yeye anafanya kazi kwenye kampuni ya kuku layers wanaoitwa Hy-Line. Kwa hiyo kama umewahi kuchukua kuku wanatoka Silverland, wana kuku wa mayai wanaoitwa Hy-Line.
So Hy-Line is a company that supplies the genetics for layer chickens all over the world.
Kampuni ya Hy-Line ambayo kazi yake ni kuleta kuku au aina ya kuku ama breed ya aina ya Hy-Line au kuku wa mayai ambao wanatoka UK, Uingereza.
And what I would like to share with you this morning is the best practice for pullet rearing.
Kitu ambacho nataka kushiriki na nyie ni kitu kizuri jinsi ya kulea kuku wanaoitwa Hy-Line.
So what we want to achieve at the end of the rearing period is a bird that looks like this.
Kitu ambacho tunataka kufanikiwa, kwa sababu unapofuga kuku wa mayai unataka kufanikiwa ili kuku akupe nini? Mayai. Kwa hiyo leo anataka kushiriki na nyie katika kumjua huyo kuku vizuri.
We want a bird that is going to be tall, a bird that is going to be well muscled, and a bird that has got good feather covering.
Tunataka kuwa na kuku yule Hy-Line ambaye anakuwa mrefu. Wakati mwingine jamani, tunafuga kuku anakuwa mfupi, lakini genetically ni kuku mrefu, utakuwa umekosea mahala. Kwa hiyo leo anataka tu share ili tumjue huyu Hy-Line ambaye atakuwa mrefu, vile vile atakuwa na manyoya yake. Maana wakati mwingine kuku namfuga Siku 10 tu manyoya yote yametoka.
So we want to set our thermostats at the chick level, which is on the floor, and we want to be aiming at about 36 degrees.
Kwa hiyo wakati unangojea vifaranga vyako kuja, ni vizuri ukacheki nini joto la nini la sakafu. Lakini ametaja kwamba ni vizuri sakafu zetu vifaranga vikifika, basi joto liwe angalau nyuzi joto 35 hadi 36, si vibaya.
If you have a look at this picture, it is a big house, a very large environment, and they are trying to keep the chicks warm in such a big space.
Ukiangalia hapo ni nyumba ya vifaranga ya kulelea vifaranga. Lakini hapo ukiangalia ni kwamba wameweka nyumba nzima, yani kama hall hii wakaweka ndio sehemu ya kufanya nini? Kulelea vifaranga.
So this is very difficult. So what we like to do is section off an area of the house that we can better control the temperature.
Kwa hiyo kama una nyumba kubwa namna ambayo unataka kulelea vifaranga, ni vizuri ukaweka section, yani ukaweka zile brooding section, ukaweka pale pale ili kuhakikisha kwamba joto lile linawafikia wale vifaranga kuliko ile mfano ule wa mwanzo ameweka kabisa kwamba hall kama hii anaweza kaweka nini? Akaweka vifaranga.
So you can do it like this by making a square section, or you can add a circle section. These work very well if you are using pan brooders.
Kwa hiyo hii nadhani hiyo ndio brooder yetu ameitengeneza. Brooder jamani ni sehemu ile watu nadhani tunaelewana. Tunaposema brooder ni yani piga picha kuku anavyofanya nini, anavyowatamia watoto wake. Ndio maana ya brooding. Sasa anasema katika nyumba kama ile unaweza ukaweka nini cycle, brooder ring unaweka, alafu unawapa wale vifaranga vyako kila kitu pale ndani, joto, lakini umezungushia, tunazungushaga wigo.
If the chicks are cold, they are all going to be huddling underneath your heat source.
Mzunguko wa tatu upande ule wa kushoto utakuta kama wanasikia baridi, basi wanakuja kabisa kwenye sehemu ile ambayo ni ya joto, ambako umeweka sosi ya joto lako.
Another way to do it is to physically pick the chicks up and put the feet of the chicks against your cheek.
Lakini kama unaona una wasiwasi kuku wako pengine joto halitoshi, njia moja hapo ni kumshika, unaweza ukashika kifaranga chochote, unachukua miguu yake ile weka kwenye shavu. Ukisikia kule baridi unajua bado kwenye floor yangu kuna ubaridi.
The chick's feet should never be cold. If it's cold, your house is too cold.
Jamani, vifaranga havitakiwi hata ukishika kifaranga kisiwe cha baridi. Ina maana kama ni kifaranga ni cha baridi, basi nyumba yako ile yote ni baridi.
And what about light? Lighting is very important in the first 14 days to stimulate the bird activity.
Jamani, mwanga ni muhimu sana kwenye vifaranga vyetu, hasa kwa siku zile za kwanza. Ni muhimu kwa sababu mwanga unasaidia wale kuku wanakuwa active, wafuate chakula, wakimbilie maji.
We want the birds to be active so that they can find water and they can find feed.
Tunataka vifaranga vyetu viwe active kwa sababu wanaweza kwenda kufuata maji, wanaweza kufuata chakula.
So specifically, in this work, we were thinking about avian influenza. And in the case of Tanzania, at the moment, there hasn't been an outbreak of avian influenza. However, it is a global disease and it can have devastating impacts on poultry and on people. And so also Tanzania is interested in a preparedness plan in the case of an avian influenza outbreak. So it's known for influenza that delayed disease detection can mean an increased scale in the disease spread, causing potentially an epidemic or a large-scale outbreak. And so we know that early disease detection can be really vital in reducing the impacts of an outbreak such as avian influenza. And impacts might include the number of sick animals, number of animal deaths, number of farms infected, whether the disease spreads outside the country, number of people infected and human deaths. And also the faster a disease is controlled, it might help to reduce the impact that it has on the consumer market for Poultry meat and eggs.
Kwa hii ya kutambua ugonjwa mapema, tunaongelea mafua makali ya ndege, ya ndege, avian, highly pathogenic avian influenza. Na kwa ugonjwa huu ina maana tukichelewa kutambua, kwanza Tanzania hatuna, lakini ni ugonjwa ambao umetokea katika nchi za wenzetu nyingi. Kwa mfano Afrika Magharibi, kwa mfano Egypt bado upo, na hata nchi za Asia na Ulaya huwa ugonjwa huu bado upo. Lakini ukiweza kugundua mapema, ina maana hata yale madhara yatakuwa umeyapunguza. Na madhara kwa upande gani? Kwa upande wa wanyama watakaokuwa wagonjwa, kwa upande wa wanyama watakaokufa, upande wa kwamba ni mashamba mangapi yatadhurika, na kwa upande wa kwamba je, itasambaa kiasi gani katika nchi.
It's important that data is collected consistently at the flock level at each farm, and this can really be vital in early detection. And also daily data collection. So the most detailed data is that collected on a daily basis in a routine way. Weekly data can also be useful, but ideally daily is the best.
Na tunaposema kwamba ukusanye taarifa mara kwa mara, tunasema kwamba ulivyo na banda lako, ina maana kila banda unakuwa na taarifa zake.
So in summary, farm level routine data collection can really be vital in early disease detection, and specifically through looking at things like chicken deaths or decreases in egg production. Early detection of a disease outbreak is really vital in both chicken health and productivity, but also it can also, in the case of avian influenza, be very important in public health and human health. And so we've been thinking about ways that this data can be included and this form of data entry can be included into an electronic form that makes it easier for data collection for the farmer, but also improves the quality of the data recorded and also vitally the speed of the alarm signal, because if there is a potential outbreak, the speed is very important.
Kwa hiyo kwa kifupi tunaonyesha kwamba kukusanya taarifa katika farm mara kwa mara inatusaidia kugundua ugonjwa. Na ni muhimu tukigundua ugonjwa mapema, kama mwanzoni tulivyosema, unakusaidia kwamba kuku hatakufa wengi, hata kama ni ugonjwa unaoambukiza binadamu, ina maana binadamu hawatapata. Kwa hiyo tunajua zile faida zote ambazo zinatokana na hiyo. Na unaweza ukatumia vifo, lakini pia kwenye wale wenye layers, ina maana hata drop in egg production tunaweza tukafanya mahesabu hayo hayo ili tukaona kwamba pia ukipata drop nani upungufu wa mayai pia ukaweza kupata signal.
I have a simple question. If I want to get these two apps, the MI mobile app and Afya Data, where can I get?
Thank you for a very good question. I think I'll let Dr. Mtui.
Another small question. Are this map specific for poultry only, or you can also use for other animal data collection information?
Thank you. So Dr. Mtui, I think she'll answer this best.
Ameuliza kuhusu Afya Data na MI kwamba anawezaje kupata. Kwa sasa hivi nitaongelea Afya Data ambayo FAO ndio MI ambayo FAO ndio ina support. Kwa sasa hivi tumezipa baadhi tu ya wilaya. Tuna wilaya kama 70 ndio ambako tumewapa na wamepata district veterinary officers. Kwa hiyo tunatumia ile system ya serikali ya kuripoti. Na pia MI nani nachanganya Afya Data pia wanatumia system ya serikali ya kuripoti, lakini nadhani wao wameongeza, wanatumia community health workers kwa sababu ya kwao inaripoti taarifa za mifugo na pia taarifa za magonjwa kwa binadamu. Kwa hiyo wanatumia, lakini ni ule mfumo wa serikali ndio tunao nani tunafanya hiyo
You can, if you go onto Google Play Store on your phone as well, I saw you can download Afya Data if you wanted to have a look. Yeah.
for Afya Data.
Si kila mtu ana uwezo wa kutengeneza Chakula. Sasa tunaona kwamba chakula kinachukua sehemu kubwa sana kwenye investment ya kuku au kwenye ili eneo la ufugaji. Zaidi ya asilimia 65 mpaka 70 ya gharama hizo operation zinadondokea kwenye chakula. Lakini kikubwa kwenye mafuta ni kuweza kusaidia kuongeza, yani kama umeshatengeneza chakula unahisi au umepeleka maabara kimepimwa, imeonekana kwamba ile energy imepungua, tunasema mafuta yana energy nyingi sana. Kwa hiyo atasaidia pia kuongeza ile sehemu iliyopungua ya energy. Lakini pia mafuta yana msaada mkubwa sana kwa sababu yanahusika kubeba au kuyeyusha baadhi ya vitamins kwenye mwili wa mwanadamu, kwa kuku.
Kuku akikonda ni dalili ya maradhi mara kwa mara, na kwa mazingira yetu hapa inaweza kuwa ni minyoo au wakati mwingine chawa na viroboto. Unaweza kukuta kuku wanachawa, unanyanyua manyoya huku chini ni wadudu mamilioni, au viroboto vimejaa vimejaa vimejaa. Katika mazingira hayo hata ulaji unakuwa umeathirika na uzalishaji hauwezi kwenda vizuri. Chakula kinaweza kuwa hakitoshi, labda chakula unachowalisha kiko duni au ni pungufu. Hii tatizo la chakula lipo sana. Kuna wakati unaweza kwenda kuchukua chakula umenunua, tunachakachua sisi wenyewe, wakati mwingine hata wauzaji mapumba ya nini yale ya ngano wanayachukua yale mapumba ya ngano yanasagwa yanatupiwa mle ndani. Wakati mwingine hata yale maranda ya mbao yale fine sawdust ile inachukuliwa inachanganywa kwenye mfuko. Wanaweza kuchanganya muuzaji, lakini wakati mwingine wafugaji sisi wenyewe. Kuna sifa chakula cha Eagle sijui ni kizuri sana, unanunua unachanganya na pumba. Kwa hiyo kama protein ilikuwa 14% inakuwa 7. Sawa, tunafanya hayo. Sawa. Alafu baadaye hali ikiwa mbaya unakwenda kwa daktari. Na yeye anafikia antibiotic itatibu. Kumbe chakula ni duni. Baada ya muda wanyama watapoteza tu uzito, wataacha kukua vizuri na utagaji hautakwenda vizuri. Hivyo ni vitu vya kuangalia. Oh. Katika banda la kuku nilizungumzia kuhusu harufu. Kama kuna harufu katika banda, usiache hivi hivi. Kunaweza kuwa na mzoga ndani wa kuku mwingine amekufa. Anaweza kuwa amekufa panya mle ndani. Na wakati mwingine huo mzoga uliokufa utatoa funza na kuku ataenda kula. Inaweza kuleta matatizo makubwa tu katika banda. Kwa hiyo kama harufu ni ngeni, kagua mpaka ujue ni kitu gani kimeleta harufu isiyo ya kawaida. Na angalia kinyesi kina hali gani. Kuna wakati kinyesi kinakuwa maji maji kabisa na kila kitu ndani ya banda ni maji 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 maji. Na ile harufu baada ya muda ukichuchumaa unasikia kabisa, yani ni harufu kama ya amonia kali, ambayo ndio hewa wanavuta kuku, na yenyewe inaweza kuwa na madhara kwenye kuku wako. Kinyesi, nilikuwa naongelea kinyesi cha kuku kikoje. Kinyesi cha kuku kwa kawaida kinakuwa na kofia nyeupe, then unakuwa na nani iliyofuata.
Asante sana kwa presentation nzuri. Mi ni mfugaji na natokea Dodoma. Changamoto ambayo labda wafugaji tunapata mara nyingi ni mara unapopata vifo vya mfululizo ambavyo vinakuwa na dalili tofauti tofauti. Yaani kuku mara matege, miguu imefanyaje, kageuza shingo, mara ana coccidiosis, yani yale magonjwa yanakuwa yanafuatana. Mara nyingi tunapata shida sana kwenye tunapokumbana na situation kama hiyo. Unakuta mfugaji unachanganyikiwa, ndio unaanza kubadilisha madokta sasa, wanakuwa wengi wengi, huyu anakwambia hichi, unajaribu tu kutafuta namna ya kuokoa wale labda una kuku 800, unaona kuku ndani ya wiki mbili una kuku 300 wamekufa. Sasa je, nini mfugaji afanye anapokuwa amekumbana na situation kama hiyo, na anatakiwa kufanya nini hasa hasa anapoona vile vifo vinakuwa vinaenda vya mfululizo? Unaweza ukamaliza hata banda zima wakati mwingine. Asante.
Nashukuru hilo swali limeshanikwaza mara nyingi kweli, na sio swali niseme, sio maneno, ni kivitendo kabisa. Unakwenda kwa mfugaji, Sawa? Alikuwa na kuku 800. Sema wanyama wamekatika mpaka wakabaki 300 ndani ya siku 3-4. Na picha hiyo unayosema wewe kwamba kuna kila kitu ndani ya pale. Mimi ushauri wangu wa haraka kabisa ni kwamba simamisha mradi, ondoa kuku wote, pumzisha shamba, uanze upya. Na unapokuja kuanza upya sasa, hakikisha kwamba kila kitu kinafuata utaratibu unaopaswa. Kwa sababu mpaka ifikie kwamba umepoteza kuku 500 kati ya 800, ni kwamba kuna tatizo kubwa katika management. Inawezekana chanjo hazikwenda katika namna inayofuata, kuna ugonjwa wa kuambukiza umeingia, au chakula ni kibovu. Kwa sababu chakula kisipokamilika, asikudanganye mtu, kutakuwa na dalili zote. Na hakuna daktari atakayekuja na maajabu akagundua tatizo moja ni nini. Kwa sababu chakula ni kila kitu. Sawa? Ukishakuwa na upungufu tu wa nutrition, kila kitu kitaingia. Coccidiosis itakuwa ya moto tu. Kwa sababu gani? Afya hakuna. Sawa? Kwa hiyo ni kuangalia hiyo kwamba ni msingi ukoje. Chakula na tiba za awali zetu zizingatiwe vizuri. Na kama una outbreak kubwa namna hiyo, pumzisha kabisa shamba hata miezi 3.
Habari za mchana mabibi na mabwana. Habari za mchana wadau wa ufugaji wa kuku na ndege wafugwao. Waheshimiwa wafugaji, tunapenda kuanza shughuli yetu na mgeni rasmi tayari ameshafika. Sasa ningependa nichukue fursa hii kumkaribisha mwenyekiti wa Poultry Association of Tanzania. Poultry Association of Tanzania ni chama mwavuli ambacho ni cha wadau wa kuku na ndege wafugwao, Mzee Bagat, ambaye atatupa neno la ufunguzi na kisha yeye ndo atakayetukaribishia mdau mwingine ambaye ni Daktari Tadele kutoka Ethiopia, na baada ya hapo mchakato mwingine tutauona utakavyoenda. Karibu mwenyekiti.
Hamjambo, salamu alaikum. Na furaha kubwa ya kuwakaribisheni wote ni wadau wa tasnia ya ndogo ya kuku kwenye Tanzania Poultry Show. Naona imeenda vizuri, watu wametembea na wameona vifaa vinavyopatikana, madawa yanayopatikana na chakula kinachouzwa na makampuni mengi waliopo Tanzania na kutoka nje. Kwa leo tuna furaha ya kulaunch TASPA. Yeah. Na kwanza ni wafahamishe wako nani hapa kwenye meza. Na mgeni rasmi anayewasilisha waziri wa mifugo na uvuvi Bwana Temba, ni Assistant Director kwenye wizara kwenye eneo la livestock. Kuna Dr. Shirima ni Director General wa TALIRI. Kuna jamaa kutoka nje, bwana anatoka Ethiopia, anaitwa Bwana Tadele, ni wa ILRI, ni wako makao makuu yao Addis Ababa. Kuna Dr. Goromila anashirikiana naye, ni country representative wa institute yake, na Professor Lekule ni chairman wa Meat Board wa Tanzania na anahusika sana kwa karibu na TASPA. Ningependa kumkaribisha Bwana Temba na Bwana Lekule, you speak, no?
Habari za mchana. Kuku juu, kuku juu. Karibuni sana. Leo tuna shughuli mbili kubwa, ni kuzindua vyama viwili ambavyo ni chama kikuu cha wafugaji wote ambacho kinaitwa PAT, Poultry Association of Tanzania, na chama cha wafugaji wadogo, maana yake Tanzania Smallholder Poultry Association. Sasa mwenyekiti wa PAT amekwisha elezea wageni walio hapa. Kazi yangu ni kumkaribisha mtu au kiongozi wa mradi ambao ulisababisha hiki chama kidogo kinachoitwa TASPA kuzaliwa. Dr. Tadele ametoka Ethiopia, lakini mradi ulikuwa wa nchi tatu. Ulikuwa ni Tanzania, Nigeria na Ethiopia. Sasa aliyekuwa ambaye ni kiongozi wa huo mradi ni Dr. Tadele kwa upande wa Afrika kwa ujumla, na ameshaambiwa Dr. Goromela ndiye kiongozi kwa upande wa Tanzania. Kwa hivyo nimkaribishe Dr. Tadele aeleze ni kwa nini leo anazaliwa mtoto ambaye anaitwa TASPA. Karibu sana.
Thank you. Thank you, Professor Lekule. I don't know. When we start the African Chicken Genetic Gains Project 5 years ago, with the objective of getting the genetics right for different agroecologies in the three of the project countries Professor Lekule mentioned, side by side, we thought of establishing an innovation platform where stakeholders can meet, or create a space where stakeholders can meet, identify constraints, and also co-create solutions. This innovation platform has been active in Tanzania for the last 5 years. Last year, we strategically decided to transform the innovation platform into a forum where we established that Tanzanian Smallholder Poultry Association to outlive the project or a CGG and continue working to solve the problems of smallholder farmers here in Tanzania. Today, I was informed that this Tanzanian Smallholder Poultry Association has been registered by the government of Tanzania, and it becomes an illegal body, and it will have an office, It will have ex-officials and it will run big, big business. We from SEGG, a project funded by Bill and Melinda Gates Foundation, is finishing the phase one of the project after 5 years. We are not leaving this small baby before it grows, and we are building or developing the second phase of the project. The name of the project will not be SEGG, it will be TPGS, that is Tropical Poultry Genetic Solutions, a forum or a platform for tropical poultry genetic solutions. Will not be only staying in the three countries, Tanzania, Ethiopia, and Nigeria. We are moving to additional 4 countries. Those are Burkina Faso from West Africa, Vietnam from Southeast Asia, Cambodia from Southeast Asia, and Myanmar from Southeast Asia. So in the second phase of the project, our project countries will be 7. The main thrust of the next project will be to establish and design and implement long-term genetic gains program. We will continue improving Sasso, we'll continue improving Kuroiler. We will also continue developing a local breed by the name Horasi. We just started a breed improvement program in Nalendere, and we are in which generation, Dr. Goromila? The generation, just a number.
We have started, this is the first generation we are going to start from now. And it will be 10 generation where we expected to have stable breed.
After 10 generation of selection, here in this place, we will announce a local breed with improved production and productivity level by the name Horasi that will be registered by Tanzanian government as a breed. And I think we need everybody's support in this room to achieve that. And I will not retire before achieving that and registering a Tanzanian homegrown breed. Thank you very much.
Thank you very much, Dr. Tadele. Let me now invite the Director General of Tanzania Livestock Research Institute, Dr. Shirima, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya utafiti wa mifugo Tanzania, ili aweze kumkaribisha mgeni rasmi atufungulie rasmi maonyesho pamoja na vyama vyetu viwili.
Habari za muda. Tunaambia kuku hoye. Jamani, kuku hoye. Unajua wanasema faida ya kuku, eti lugha ya zamani wanasema kuku ni mnyama mdogo, wakati wakichinjwa mkuu wa kaya hahusiki, anaikuta mezani. Kwa hiyo ni faida ya kuku pamoja na mambo mengine, lakini niseme niwashukuru kwanza, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo ameweza kufanya hawa wadau wa kuku wakawa na wazo. Kwa hiyo mimi nimeambia tu nimkaribishe mgeni rasmi, lakini niseme kwamba utafiti ni sehemu ya kazi hii, na wanasema bila utafiti huwezi kutoa majibu yoyote. Kwa hiyo niseme kwamba tuchukue nafasi hii kumshukuru Mr. Dr. Tadele ambaye pia ametusupport sana kwenye utafiti, na niwashukuru wenzetu wa Poultry Association walivyokubali kuanzisha hili dawati.
Kwa hiyo mgeni rasmi, naomba nikukaribishe rasmi sasa. Wadau wana kiu ya kusikiliza kuhusu shughuli yetu ya leo. Karibu sana.
Wafugaji wa kuku oye! Ndege wafugwao wote oye! Ndugu mwenyekiti wa vyama wa chama cha wafugaji wa kuku Tanzania, ndugu mkurugenzi mkuu wa TALIRI, ndugu Tadase kutoka Ethiopia, ndugu Golomea ambaye ni mtafiti mkuu wa mifugo na Profesa Lekule, mabibi na mabwana, ni furaha iliyoje leo hii tumekutana hapa, wageni kutoka maeneo mbalimbali. Tunaona watu kutoka Kenya na kutoka nchi zingine mbali na Tanzania, pia na wafugaji wa kuku, wadau, wasindikaji wa vyakula vya mifugo, wasambazaji pembejeo mbalimbali, wote tumekutanika hapa kwa ajili ya kupeana uzoefu mbalimbali ambao ufugaji wa kuku uweze kuja kuwa imara katika nchi yetu. Tunajua tulikuwa na changamoto huko nyuma ya ufugaji wa kuku. Basi serikali yetu kwa sababu ni serikali sikivu, ilisikia matatizo mbalimbali ikiwemo matatizo ya kodi, hasa VAT. Kwenye miaka iliyopita ikaondoa VAT zile, na sasa hivi ufugaji umekuwa moto moto. Nadhani changamoto ikishaondolewa changamoto nyingine, kunatokea tena changamoto nyingine. Kama sasa hivi changamoto baada ya kuonekana kwamba matumizi ya vyakula vya mifugo imekuwa ni kwa kiwango kikubwa kwa ajili ya kutengenezea vyakula vya mifugo, mahindi yanaadimika, hiyo ni changamoto nyingine. Soya pia haitoshelezi, kwa hiyo yote ni changamoto nyingine. Lakini nadhani tunavyozidi kwenda, serikali iko pamoja na wadau na kuenda kuchochea maendeleo ya tasnia ya kuku. Najua asubuhi hii watu wafugaji wao wamekuwa wakipata mada mbalimbali kuhusu ufugaji, matumizi mbalimbali ya pembejeo, matumizi sahihi ya vaccine, madawa. Yote haya wadau wameyapata katika semina mbalimbali zilizokuwa zinaendelea tangu jana hadi leo hii. Na leo hii tutazindua, tuna vyama viwili vya Tanzania Poultry Association pamoja na TASPA. Vyama hivi ambavyo vitazinduliwa leo hivi vinaunganisha wadau mbalimbali kuanzia wadogo mpaka wakubwa. Hili kuwepo kwa vyama hivi ndio suluhisho la ufugaji, kwa sababu vyama hivi vitatoa suluhisho na kutatua changamoto mbalimbali ambazo wanachama pamoja na wafugaji wengine watakuwa wanakabiliana nayo katika ufugaji wa kuku pamoja na ndege wengine. Sasa labda niseme tu kwamba Wizara ya Mifugo na Uvuvi inawapa matumaini wote, kama nilivyosema awali, iko radhi kushirikiana katika kila hatua kuhakikisha kwamba tasnia ya kuku pamoja na ndege wafugwao inakwenda mbele kwa kasi. Na tunawakaribisha wadau mbalimbali na wale wa kutoka nje waje washirikiane nasi hapa nchini kuweza kuendeleza tasnia hii ya kuku. Basi wizara iko na nyinyi bega kwa bega katika kusukuma mbele gurudumu hili la kupeleka tasnia yetu mbele. Basi kwa hayo machache, labda hatua inayofuata ni ya kuzindua. Labda kabla hatujazindua hivyo vyama viwili, labda niseme shughuli yetu hii ya leo natamka rasmi sasa imezinduliwa rasmi. Jamani, kwa tendo hili hapa ndio uzinduzi rasmi sasa wa hivyo vyama vyetu vya Tanzania Poultry Association pamoja na TASPA, kwamba leo hii vyote vinazinduliwa rasmi.
Sasa labda nimkaribishe katibu wa Poultry Association of Tanzania ili atoe historia fupi ya ili jukwaa ama chama kilichozinduliwa sasa hivi, watu wapate kujua hiyo Poultry Association of Tanzania ni nini na ilianza lini. Karibu katibu.
Asante mgeni rasmi. Historia fupi ya Poultry Association of Tanzania. Historia ya Poultry Association ya Tanzania inaanzia katika Wizara ya Mifugo. Wizara ya Mifugo na Uvuvi walianzisha mchakato wa kuwa na chama kikuu cha wadau wa mifugo mwaka 2014 ambako waliwaitisha wadau kukutana kule Kibaha. Katika mkutano ule, idara ya masoko ya Wizara ya Mifugo ndio iliyokuwa mwenyekiti wa kikao kile. Na katika kikao kile wadau wakakubaliana kwamba kuna haja ya kuwa na chama cha kuwaunganisha wadau. Lakini mkutano ule haukutoka na kwamba chama kitakuwaje. Tukaishia tu kwamba tumekubaliana kuwa na chama. Mwaka 2015 mwezi Februari, Baraza la Nafaka la Marekani, US Grain Council, iliwawezesha wadau wa tasnia ndogo ya kuku kukutana katika hoteli ya Blue Pearl pale Ubungo na kujadiliana kwa kina jinsi gani hiki chama cha wadau wa kuku kitakuwa. Katika mkutano ule tuliamua kuwa wadau, tukaamua kuwa na mwanasheria atakayetuongoza. Kwa hiyo kuanzia wakati huo Februari 2015 mwanasheria akaanza mchakato wa kukisajili chama kikuu cha wadau. Katika harakati ile mwanasheria akagundua kwamba chama kisingeweza kusajiliwa kwa vile sheria ya vyama ya Tanzania kule kwa msajili wa vyama Wizara ya Mambo ya Ndani inahitaji chama chochote kuwa na wanachama wasiopungua 10 ndio chama kiandikishwe. Na kwa wakati ule vyama vya wadau wa kuku tulivyokuwa tunafahamiana vilikuwa ni vyama 8 tu. Tulipokuwa gundua hicho kikwazo, wadau wakafikiria tutaendaje mbele. Kwa hiyo wazo la kuanzisha vyama viwili vikuu kwa ajili ya tasnia ya kuku likaja, na wazo hilo ikawa ni kuanzisha Tanzania Layer Farmers Association na Tanzania Broiler Farmers Association ambavyo mmeviona kule katika kuzunguka kwenye mabanda. Tulipoweza kufanya hivyo Disemba mwaka 2017, vyama vikakutana pale Blue ofisi katika hoteli ya New Africa. Wakati huo tukagundua kwamba tuna chama kingine cha wadau wa kuku tulichokuwa tukijui, kilikuwa kinaitwa Kisutu Poultry Cooperative Society cha jijini Dar es Salaam. Vyama hivi 11 ndio vilivyokaa kwa ajili ya kuanzisha kupitisha rasimu ya kuanza kwa chama kikuu cha wadau. Vyama vile vilikuwa ni Arusha Poultry Keepers Association, Tanzania Animal Feed Manufacturers Association, Tanzania Poultry Breeders Association, African Women in Agribusiness Network AWAN Tanzania Chapter, Ufugaji Kuku Dar es Salaam, Tanzania Commercial Poultry Association, Tanzania Veterinary Paraprofessional au TAVEPA, Ushirika wa Wafuga Kuku Morogoro, na Tanzania Layers Association TALFA, Tanzania Broiler Farmers Association TABROFA na Kisutu Poultry Cooperative Society. Katika hivi 11 vyama 10 viliridhia ile katiba na kujiandikisha kuwa wanachama waanzilishi, lakini Kisutu ndio tu hakikuwa Cooperative Society hakikuwa miongoni mwao. Mchakato uliendelea kusajili PAT ambako Septemba 2 mwaka huu nyaraka zetu za kusajili PAT zilikubalika rasmi kwa msajili wa vyama ambaye ameendelea na shughuli ile ya kuvisajili rasmi. Kwa kifupi, hii ndio historia fupi ya PAT ambacho ndio chama kikuu cha wadau wa kuku. Asanteni.
Wadau, katika mambo ambayo tunasisitizwa, ule usemi wa wazee wetu na wahenga kwamba umoja ni nguvu bado unaendelea kushika nafasi. Kwa hiyo tunawaomba wadau Tujiunge katika vile vyama vyetu mbalimbali kulingana na zile aina zetu za uzalishaji, kwa sababu umoja ni nguvu na penye wengi hapaharibiki neno. Najua ziko changamoto nyingi katika ufugaji na tutaziweza kuzitatua tunapokuwa pamoja.
Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Sohail Sopi, and I work for a company called Sasso, Sasso France. And we are expert in dual-purpose chicks. It means this kind of a chicks. Today I'm here to just talk about different need, because in the world of the poultry, there are whole kind of a chicken. So, in Switzerland, we have both of these chickens. It means they have Sasso chicken, and we have also broiler type of a chicken.
You say in where? You say in where? Where?
In Switzerland.
Haya. Switzerland wana kuku wa aina zote mbili. Kuna wanayo Sasso, alafu wanayo nini? Broiler. Wale kuku wa nyama.
Both of them are the best quality chick that Switzerland makes. Question is, which one do we need? This car is one of the best car in the world.
Jamani, ngoja tuwape mfano.
So,
Hili gari hili kama mnavyoliona ni gari zuri sana na lina bei mbaya sana. Okay.
he's got 320 horsepower. It means you can drive it at 300 kilometers per hour.
Gari hii inaweza kukimbia kilomita 320 kwa saa. Jamani, magari yetu mabasi yanakimbia kilomita 80, lakini gari hili lina uwezo wa kukimbia kilomita 320 kwa saa.
He's got two seats here, very small trunk. Why very small trunk? Because engine is very big.
Hii gari ina siti mbili tu pamoja na kukimbia kote huku, lakini ni gari ndogo, ni ina siti ni chache, ni kwa sababu ya injini ambayo imewekwa mle ndani.
300 kilometers per hour sometimes. But you should have the best fuel and best road to drive. Your road not is good, it will not work.
Jamani, gari hii ukifananisha na kuku anaitwa broiler. Mnamjua broiler? Inafanana na hii kwa sababu hii gari kama tulivyoambiwa, hii kwanza inakimbia sana, alafu inatakiwa mafuta uweke ambayo mafuta ambayo ni ya kupatikana kwake kwa shida. Kwa hiyo tunaifananisha kabisa na broiler wale mnaowasikiaga wale, kwa sababu wale broiler kwa kweli kama utawatunza vibaya upati kitu. Okay.
This one is Sasso. It doesn't run as fast as other.
Jamani, hii hapa sasa ukichukua ile, hii hapa tumchukulie kama ndio Sasso. Ambaye kwanza kuna siti nyingi za watu wengi, inaweza ikabeba na mizigo, kila kitu. Sasa uchukulie hiyo ni kwamba ile nyingine faster, lakini ujue kabisa kwamba ukichukua ile ya mwanzo lazima utumbukize hela zako mfukoni.
So this is a pickup. Where should I do this one?
Hii hapa ndio pick up. Okay.
So it's got 5 seats. It's got a large trunk there behind that you can put your stuff.
Hii gari unaiona kabisa, kwanza inakimbia kilomita 120 kwa saa, halafu vile vile ni ina siti za watu wengi, lakini unaweza ukaweka petroli aina yoyote, yani iko, unaweza ukaweka diesel, ukaweka hata mafuta nini, gari ile itaenda tu. Ukichukulia ile ya mwanzo inakuwa tofauti kidogo.
And the equipment inside is very, very basic. And we can put something behind. That means like a Sasso chicken is dual purpose. Sasso chicken is the male grows very fast, of course, not as fast as the broiler that we saw, but the female will produce eggs.
Lakini tukiangalia mfano huu, hii gari inaweza ikavuta na vitu vingine kuliko ile ya mwanzo. Ile ya mwanzo si haiwezi kuvuta jamani, inakimbia sana, haiwezi kuvuta vitu chochote. Kwa hiyo hii nyingine inaweza ikavuta na vitu vingine, lakini hii sawa sawa na Sasso. Sasso ni kuku ambaye ukimlinganisha na yule broiler ambaye tunasema anakimbia spidi kukua haraka, lakini lazima utumie gharama kubwa. Sasa kwa Sasso yeye tunamlinganisha ni kama mfano huu hapa ambao ameuelezea.
So let's choose what road we are going to travel in. Is it this kind of a road? That means the condition of the chicken house and the feed that we are going to be given to the chicken. If you're right.
Okay. Sasa ukichukua ile gari Toyota ile, jamani, sinatembea kokote. Inaweza katembea kwenye rough road, haina shida na nini. Sasa umkumbuke Sasso. Sasso anaweza kapita kwenye rough road. Ndio maana yake. Okay. Sasa yule ndio Sasso, huyu hapa ndio broiler.
So all it depends what do you want to do. There are so many kind of a chicken, thousand kind of a chicken in the world. How you want to do? Are you sure about your feed? Are you sure about the chicken house? Are you sure about everything or not? We have to choose adapted chicken for you. It's your decision.
Jamani, katika ufugaji huu tuwe tunaangalia vitu vingi. Kuku unamfuga kutokana na mazingira ambayo unayo pale. Wakati mwingine unaweza ukalazimisha kuku kumfuga kwenye mazingira ukashindwa kutokana na pengine hujawekeza vya kutosha. Kwa hiyo anakwambia kwamba ili kwa sababu ulimwenguni kuna kuku wengi wa kufugwa, basi tuwe tunaangalia na mazingira ambayo tunataka kuwafugia wale kuku.
In Silverland, we have both kind, the best broiler type and the best Sasso type of a chicken. It means we got the chicken coming from Aviagen, Ross, it is the best broiler, and we have Sasso chicken as well. It depends on your need and how you think that you should travel this road.
Jamani, Silverland wana kuku wote. Wana kuku broiler ambao wale tumesema wenyewe wanakimbia spidi kali, wana kuku Sasso ambao wanakuwa taratibu na kwenye mazingira magumu.
A small video about Silverland Tanzania and what we are doing in Tanzania.
Kuna video kidogo ambayo tutaonyesha Silverland kazi zetu tunazozifanya.
Silverland sells day-old chicks and poultry feed across Tanzania via 13 distribution centers from the main operation near Iringa. Silverlands built silos for storage of grains and a state-of-the-art 40-ton per hour feed mill that is now running 2 shifts daily to meet demand.
We analyze every day that raw materials to ensure finished product are good and the raw materials are good. Our customers are happy because they get the quality feed.
Much of the maize and soya inputs for the feed mill are purchased from small-scale farmers. Previously, there was no market for soya beans in Tanzania. Farmers now benefit from improved soils and higher maize yields after rotation with the soya.
Soya is typically for women because more women are engaging for producing soybean compared to other crops. Soya is a special crop because once you compare it with the other crops, the price of soya is more higher.
Even their livelihood changes from lower stage to higher standard of living. So Silverlands brought a lot of positive changes in people's life.
The first hatchery is running at capacity. Chicks are now also being hatched in northern Tanzania to efficiently supply that region. Silverlands introduced a new poultry breed to Tanzania.
Sasso is a chicken that can support both nutrition and economy in the rural areas because the inputs are very low. Sasso looks more like a local chicken here. It is a dual-purpose bird, which means somebody can take the Sasso, raise them as layers or as broilers.
The Poultry Training Center continues to be a huge success. The week-long courses are booked up in advance and farmers report excellent improvements to their flocks after the training.
We have layer cows, broiler cows, and brooder unit management. I like these chickens because they are a bit tasty more than broiler and they are not tough, so Sasso is better.
With a grant from the World Poultry Foundation, farmers are trained by Silverlands to set up brooder units. At a month old, the strong and immunized chickens are sold to others in the community for egg-laying or broilers.
On a regular schedule, say, I visit the brooders on ground and see if they are following what they have been taught here at our training center.
I'm dealing with the Sasso. Yes, I'm a Sasso representative. This is my second flock. My chicks are going well. The uniformity is good. Body weight is good. I make it profit. I see the money is there on my table. This month, I took the part of my profit to send to school fees to my daughter. So it's helping me.
Most of the farmers are female. They really make a better business out of Sasso through selling eggs and also through selling chicken.
Chicken is a good source of protein that can be used to combat malnutrition in Tanzania.
The employment provided has raised skills levels and created secondary impacts.
When I look at my family, they give me strength to work harder, because through this employment, I give them life, I can say, because they eat, they go to school, everything. I wish to be someone, not just a normal manager, not just a normal guy.
Integrating smallholder farmers into the business model has proved highly successful, while improving the lives of many across Tanzania.
Jamani, mnamuona kuku huyu? Ni mfanyakazi pale training center ambako chuo hiki nataka sasa kuwafanya nini, kuintroduce. Jamani, wote ambao mtakuja training center mtamkuta huyu kuku pale, anaitwa Leila.
Good afternoon.
Habari za mchana.
What brings us together? What are we doing? In fact, everybody here in the group, we are related to protein production. We produce food.
Ni nini kimetuweka hapa? Kiuhalisia ni kwamba wote tulioko hapa tunazalisha chakula.
More precisely, directly or indirectly, we're involved in egg and meat production, poultry meat production.
Kwa vyovyote vile, kwa njia moja ama nyingine, tunajihusisha na uzalishaji wa kuku wa nyama ama tunajihusisha kwenye uzalishaji wa mayai.
Light birth weight, young baby children die, low immunity, so we must produce more protein for the population.
Tukiangalia kwa halisia, wenzetu nchi za Ulaya wanakula zaidi nyama kuliko sisi. Ukiangalia nchi za Afrika tunakula kati ya kilo 12, 16, 23. Lakini watoto wetu wanahitaji nyama, sisi tunahitaji nyama, tunahitaji protein. Kwa hiyo tunatakiwa tuzalishe protini ya kutosha.
Now in our farm, we buy food which is always too expensive and we transform it in eggs and in meat.
Katika mashamba yetu tunanunua chakula ambacho ni cha bei ghali, lakini tunabadilisha kinaenda kuwa mayai na nyama.
These chicks have to arrive in a clean environment, need Healthy food, clean food, not with bacteria, and need healthy, clean water. Otherwise, it's absolutely no use. The healthiest chicken will die, will be sick, and the feed conversion will go up.
Pamoja na hayo yote, kuku hao wanatakiwa afike sehemu ambayo ina mazingira safi na salama, apate maji salama, chakula kilicho salama, sehemu isiyokuwa na wadudu wa aina yoyote. Kwa maana nyingine iwe ni sehemu ambayo ni safi na salama.
So everybody in his farm must check where disease comes from. Disease does not appear, it comes from somewhere. Bacteria do not have legs. Something brings them in. It can be chicks bring them in, people can bring it in, trucks can bring it in, rats, insects, birds. In Egypt, the pigeons spread avian influenza and all the farms were killed.
Unapokuwa na changamoto katika shamba yako, kumbuka kwamba wadudu wote, wawe ni bakteria, virusi, hawana miguu ya kutembea kuja shambani kwako. Lazima kuna kitu kinachopelekea wadudu kufika. Inaweza ikawa ni vifaranga unavyovileta, inawezekana ni watu wanaokuja shambani kwako, inawezekana ni usafiri unaoleta kuku na vifaranga shambani kwako, inawezekana ni panya unaowafuga kule shambani bila kujua, inawezekana ni wadudu ama ndege wa porini, ama inawezekana ni hali ya hewa tu, hewa inatoka sehemu moja na wadudu inawaleta katika eneo lako la ufugaji.
So biosecurity, we're not talking about disinfection, we talk about biosecurity. Is a whole set of combination of measures to reduce the risk of introducing a disease into your farm.
Tunataka tuongelee udhibiti wa magonjwa katika sehemu zetu za ufugaji.
Okay, we cannot disinfect dirt. If I clean by soap, I can remove 80% of the bacteria and the virus. If I disinfect a clean environment, then I can remove 99.9% of the microorganisms.
Unapokuwa na shamba lako, banda lako unasafisha, ukiingia kusafisha kwa kutumia dawa kwenye eneo chafu, hautamaliza wadudu wote. Lakini ukisafisha ukitumia dawa kwenye eneo ambalo ni safi, limesafishwa, kwa maana banda lililosafishwa, unatoa asilimia kubwa zaidi ya wadudu sababishi wa magonjwa.
You will see, this is very dangerous, this dirt.
Haya mabaki mabaki madogo madogo tunayoona yanabaki katika sehemu ya mabanda kwenye vyombo vyetu vya kulishia ni hatari zaidi.
So we'll use the product, the soap, an alkaline soap, to eliminate just on the dry surface. And the dirt will eat, you will see the soap will eat the dirt.
Tunatumia sabuni ya Kenosan, tunaipulizia, inatoa povu, inalainisha lile povu, linalainisha zile yale uchafu uliojishikashika kwa muda, alafu baadaye ndio tusafishe kama inavyoonekana kwenye video pale. Hebu tuiangalie.
We let it work for half hour or 1 hour.
Tunaipa nusu saa baada ya kupulizia.
In a layer farm, when the cages are very dirty after 2 years, some people leave it even overnight so that the soap really removes all the dirt.
Kwa wale wafugaji wanaotumia cages, kwa mfano wafugaji wa kuku wa mayai, tunashauri unaweza ukaacha hata kwa usiku mmoja ukapulizia sabuni ukaacha ilale ili iweze kujitoa ule uchafu ambao umejishika kwa muda mrefu zaidi ya miaka 2.
In small farms where you have no pressure cannon, you can use it with hand, the same effect.
Kwa mashamba mengine madogo madogo unaweza ukatumia mkono kujaribu kuondoa.
We let it dry afterwards and then we can disinfect.
Tunaiacha kwanza kwa muda, alafu baadaye ndio tutatumia dawa.
Because we put also vaccines in the water, we put vitamins in the water, we put antibiotics in the water, so your water line becomes blocked.
Kwa wale ambao wanatumia mabomba ya kwa mfano automatic drinkers, kwa sababu tunaweka vitamini kwenye maji, tunaweka antibiotic kwenye maji na virutubisho vya aina tofauti tofauti. Kadri siku zinavyoenda, bomba lako lile, ndani ya bomba kunakuwa vile kuna kujikusanya uchafu, unaendelea kupunguza ukubwa wa lile bomba lako, lakini sehemu kubwa inakuwa ni uchafu.
We have a product, we call it C2000, which has triple action.
Tuna product inaitwa CID 2000 ambayo ina kazi kubwa tatu.
It will remove the biofilm by the peroxide.
Itaondoa ule mgando tunauona ndani ya bomba.
It removes the calcium deposits with the acetic acid.
Tunajua kabisa maji yanakuwa na madini chuma mengi, lakini calcium ni zaidi, kwa hiyo huwa inajishika zaidi, inaondoa.
And the peracetic acid will disinfect the water.
Mwisho wa siku ikishaondoa changamoto yote, itatibu, itaua wadudu wenye melezi waliojishikashika kwenye bomba letu.
So I hope I have explained you a little bit about biosecurity, how to clean a farm, how to disinfect the farm, And how to clean and maintain a drinking water line so that the birds always have fresh water to drink.
Naamini nitakuwa nimeeleza vya kutosha kuhusu jinsi ya kusafisha mabanda, jinsi ya kupiga dawa mabanda na jinsi ya kuhakikisha maji ya kuku yanabaki kuwa salama kwa kuku.
Thank you very much.
Niwakaribishe kwenye mafunzo ya sheria ya tasnia ya nyama namba 10 ya mwaka 2006. Tutalenga sana kwenye mashamba ya kuku kwa maana ya kuwatambua na kuwasajili wadau wa tasnia ya nyama ambao ni wafugaji. Sheria hii inalenga kuleta mabadiliko chanya kwenye mnyororo mzima wa thamani kwenye tasnia ya nyama kuanzia kwa mfugaji mpaka kwa msindikaji. Lakini sheria hii inatekelezwa pamoja na sheria zingine. Tuna sheria ya magonjwa, kuna sheria ya TBS na sheria zingine ambazo zote kwa pamoja zinatazama zao la nyama na bidhaa zake. Kwenye sheria kuna vyombo vitatu vikubwa. Kuna baraza la wadau wa tasnia ya nyama, ni baraza la mwaka, wanakaa mara tatu, wanakaa mara moja kwa mwaka. Na baraza hili ndio chombo cha juu cha usimamizi wa tasnia ya nyama. Baada ya baraza kuna bodi. Hii inaanzishwa chini ya kifungu cha 8 cha sheria ya nyama, na hiki ndio chombo tendaji ambacho kinafanya kazi zake kila siku kupitia secretariat ya bodi, ambao ni watumishi wa umma ambao wanafanya kazi za kila siku ambazo zinakuwa zimeelekezwa na bodi ya wakurugenzi. Inaundwa chini ya kifungu cha 8 cha sheria mama, na kazi yake ni kusimamia ubora wa mifugo, nyama na bidhaa zake katika mnyororo mzima wa thamani wa nyama, kutafuta, kuendeleza na kufuatilia masoko ya mifugo, nyama na bidhaa zake ndani na nje ya nchi. Lakini kuna kufanya ushawishi na utetezi wa wadau wa tasnia ya nyama. Kuna kusajili wadau wote wa tasnia ya nyama na kutunza daftari la orodha ya wadau waliosajiliwa kama inavyoonyeshwa kwenye kifungu cha 16(4) kifungu A na B. Na wafugaji ni miongoni mwa wadau hao, wale wanaofuga kibiashara, wale wanaofuga kwa ajili ya kujikimu chini ya sheria hii wanatambuliwa bure, na idadi mtaiona baadaye. Wafanyabiashara wa mifugo na nyama kwenye mabano mabucha, kwa sababu ukishasema wafanyabiashara wa nyama watu wanapata changamoto ya kupambanua ni yupi na yupi na yupi. Lakini kuna minada ya awali, sekondari na upili, yote inasajiliwa. Kuna wasindikaji na wachakataji, wale wanaotengeneza sausage, wanaosindika nyama zingine. Kuna waingizaji na wauzaji wa nyama ndani na nje ya nchi, importers na exporters wa nyama na bidhaa za nyama. Ziko machinjio za aina zote, kwa maana ya machinjio za kisasa, nyumba za kuchinjia na makaro. Wako waendeshaji wa matamasha ya nyama, wale wanaitwa Nyama Choma Festival. Kuna Nyama Choma Festivals na kuna Nyama Choma Dealers, wale ambao wanaingia kwenye Nyama Choma Festival kuchoma nyama. Kazi zingine ni pamoja na kutoa vyeti vya usajili, kwamba ukisajiliwa una haki ya kupata cheti cha usajili ambacho kinadumu kwa muda wa mwaka mmoja, na baadaye unatakiwa kukirejelea ili kiendelee kuwa hai. Lakini kifungu cha 16 kinaonyesha endapo mdau atalegalega, kwamba umesajiliwa na sasa uko kwenye daftari, lakini yale ambayo yalikufanya ukasajiliwa hujaweza kuyabakiza au kuyaboresha zaidi ili uendelee kubaki kwenye mazingira ya usajiliwa, basi unaweza kufutiwa na kuondolewa kwenye daftari. Na kusitisha au kufuta usajili inawezekana ikiwa ni nyongeza ya adhabu baada ya kuonekana unalegalega. Cheti cha usajili kinachotolewa chini ya sheria ya nyama, kwanza hakihamishiki, hakitoki kwangu kikaja kwako, lakini hakitoki sehemu moja kwenda sehemu nyingine kama utaratibu wa kukihamisha haujafanyika. Inawezekana leo unafanya ufugaji wako Kigamboni, kesho umehamia Temeke. Ukifuata utaratibu, kama mdau ni wewe wewe, tutahamisha usajili wako kutoka Kigamboni kwenda Temeke. Lakini kama mdau ni wewe na unataka kumpa mwenzako, cheti kile hakihamishiki. Vigezo vya usajili.
Kwa sisi wafugaji ambao ndio wahudhuriaji wengi hapa, najua tukisimama wachakataji inawezekana hakuna. Moja, kwanza uwe ni mmiliki au mfugaji. Yaani hiyo ni sifa ya kwanza. Inawezekana ni mmiliki wa eneo au ni mfugaji, kwa maana umekwenda ukaja ukakuta mimi nina mabanda ukanikodi ukaanza kufuga pale. Kwa hiyo kwa namna hiyo wewe unafaa kuingia kwenye daftari la wasajiliwa. Lakini kuna wale ambao wana maeneo yao, kwamba uwe na eneo ambalo serikali ya mtaa inalitambua. Maana yake kwenye hiyo namba moja, ukishakuwa na eneo, maana yake una anwani ya kudumu. Hautakuwa na ufugaji wako unaoelea katikati. Lakini huo umepata kibali cha kufuga maeneo ya mijini. Idadi ya kuku kwa wadau wanaosajiliwa. Tutaona hapo mfugaji mdogo wa kibiashara anatakiwa kuanza kufuga kuku kati ya 400 mpaka 999. Na sisi tunajua kuku wa nyama wanafugwa kwa mzunguko. Utafuga sasa hivi, baada ya mwezi mmoja na nusu utachukua tena. Lakini watu tunaamini kama unachukua 400, maana yake wewe tunakuweka kwenye kundi la wadogo, kwamba unaweza ukaishia 999. Japokuwa wengi wanakwenda hata mara 6-7 kwa mwaka. Na atatakiwa kusajiliwa kwa kulipa tozo ya shilingi 22,000 na mwaka unaofuata atarejelea kwa shilingi 37,500. Lakini mfugaji wa kati wa kibiashara huyu anastahili kuwa na kuku kuanzia 1000 mpaka 9999 ambaye hajafika 10,000, na atatakiwa kusajili kwa kulipa tozo ya shilingi 75,000 na atarejelea kwa shilingi 45,000. Mfugaji mkubwa anakuwa na kuku zaidi ya 1000 na atalipa ada ya shilingi 75,000 na atarejelea kwa shilingi 60,000. Katika vigezo vya usajili kuna mambo ya msingi ambayo mlikuwa mnaelimishwa hapa sasa hivi kuhusu vyakula, madawa na vitu vingine. Tunategemea utakuwa unalisha chakula kufuata sheria ya vyakula na sheria ya magonjwa vyote. Ndio maana vyakula hivi tayari kuna maabara ya kitaifa ambayo inaangalia ubora wa vyakula na viwango. Lengo tufikie pale katika kuzalisha nyama bora na salama. Lakini kingine, unamiliki mifugo isiyopungua. Hii ni kwa mifugo mikubwa. Kwenye kuku tayari tumeshaona. Hii ni mifugo mingine lakini ambayo unafuga kwa lengo la kibiashara, ambayo tozo zake zinaangukia kwenye zile zile tulizotaja. Utekelezaji wa sheria. Hebu tuone hii sheria namna inavyotekelezwa, kwa sababu sheria hii inatekelezwa kwa kushirikiana na sheria zingine. Tuna sheria ya magonjwa namba 17, tuna sheria ya TBS ya mwaka 1975, sheria namba 3. Hizi zote pamoja na sheria ya nyama zinafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa ili kuhakikisha kwamba kile tunachokisema ni nyama bora na salama inatokea. Ni imani yangu kwamba hawa washiriki haya maonyesho haya mtakuwa wa kwanza kuja kutekeleza sheria. Karibuni sana Bodi ya Nyama, karibuni kwenye tasnia.
Nipo hapa mbele yenu kuwasilisha mada inayohusu kanuni za uanzishaji na utotoleshaji wa vifaranga na mahitaji yake. Kwa majina naitwa Mwajuma Chaurembo Mohamed, napatikana pale majengo ya Wizara ya Mifugo Veterinary, kituo cha Zonal Veterinary Center Mikoroshini pale. Kanuni ya utotoleshaji wa vifaranga na mashamba ya kuku wazazi imetolewa kutoka kwenye sheria ya magonjwa ya wanyama namba 17 ya mwaka 2003. Nini maana ya ni hatchery au kituo cha kutotoleshea vifaranga? Kituo cha kutotoleshea vifaranga ni sehemu iliyoanzishwa kwa ajili ya kuzalisha ama kutotolesha vifaranga. Nadhani watu wengi wanafahamu hilo. Sasa ili uweze kuzalisha vifaranga, wengi ambao wana maincubator majumbani ama viwandani, inatakiwa upate usajili. Usajili wa kituo cha kutotolesha vifaranga au hatchery, mtu yote anayetaka kuanzisha anatakiwa apeleke maombi ambayo yanaambatana na mchoro Ambao unaonyesha jinsi ile hatchery yake ilipo, ofisi ya mkurugenzi wa huduma za mifugo kabla hajaanza kuzalisha vifaranga au kabla hajaanza kujenga. Na kabla ya kupewa usajili, wakaguzi kutoka wizara au idara ya mkurugenzi wa huduma za mifugo watafika kwa ajili ya ukaguzi na kukushauri. Kwa madhumuni ya biashara, itatumika namba ya usajili iliyosajiliwa kituo cha kutotolesha vifaranga na sio vinginevyo. Kwa hiyo baada ya ukaguzi na kupewa usajili, yule mtu ambaye amesajiliwa atapata namba. Cheti cha usajili wa hatchery hakihamishiki. Nadhani hata mtangulizi aliyeongea mada iliyopita naye amesema kwamba mtu akishapata usajili, ile namba ya usajili ama cheti chenyewe pia huwa hakihamishiki, ila kwa ridhaa ya mkurugenzi wa huduma za mifugo. Ili uanze kupata hiyo huduma ya kutotolesha vifaranga, ni lazima apeleke maombi yaliyoambatanishwa na mchoro wa hiyo hatchery katika ofisi ya mkurugenzi wa huduma za mifugo kabla ya kujenga. Mahitaji ya pili ni sehemu itakayotakiwa kuanzisha kituo cha utotoleshaji hatchery lazima kiwe mbali kidogo na sehemu nyingine inayohusika na uzalishaji au ufugaji. Tumeona kwamba wengi ambao wanatotolesha maeneo ambayo yako karibu na mabanda ya kuku ama ni majumbani. Kwa hiyo katika kanuni inakataza hiyo. Pia lazima iwe na madirisha. Hiyo hatchery lazima iwe na madirisha ambayo yanaruhusu kuingia kwa hewa, lakini pia yasiruhusu wadudu warukao, watambaao na wadudu wengine kama panya. Nadhani mada hii mliipata vizuri kwa mwasilishaji wa biosecurity. Aliongelea sana kuhusu mambo ya biosecurity. Na pia hatchery inatakiwa iwe na mtiririko wa moja kwa moja. Yaani kusiwe kuna kazi ambazo zinahusisha kwenda mbele na nyuma. Ndio maana ya mtiririko wa moja kwa moja wa upelekaji wa mayai, na sehemu ya kufanyia kazi iwe na vitu vifuatavyo. Kwa mtiririko wenyewe ni kama hiyo, ni sehemu mojawapo ambayo inaonyesha katazo, sehemu ya kuingilia, punguza gari ili gari ipige dawa. Hiyo ni sehemu ya vehicle depot. Hiyo sehemu ya hatchery inatakiwa iwe na sehemu ya kupokelea mayai. Kitu cha pili, inatakiwa iwe na sehemu ya kupoza yale mayai, sehemu yenye ubaridi ambayo inakuwa na nyuzi joto kati ya 13 mpaka 15 na unyevunyevu kati ya 70% mpaka 80. Pia inatakiwa kuwe kuna sehemu ya kuwekea tray za mayai. Sehemu kubwa ambayo ni muhimu, baada ya kuzalisha vifaranga, kuna ule uchafu unaotoka katika hatchery. Lazima uwe na mikakati au una sehemu ambayo utachomelea sehemu yako ya mabaki ya mayai na vifaranga ambavyo vimekufa au yale mayai visa. Sisi huwa tunaiita incinerator, sehemu ya kuchomelea mabaki ya mazalia ya mayai. Na pia lazima uwe una mtenganisho ambao unawaruhusu watu wahusika. Hii nadhani ni repetition tu, nimerudia rudia, ya kwamba watu ambao hawahusiki kwenye hatchery hawaruhusiwi kuingia. Na kama watataka kuingia, ndio hiyo nasema issue ya maliwato ni muhimu sana. Lazima mtu aingie kwa utaratibu maalum ambayo mwenye hatchery lazima uweke. Tunakuja kwenye masuala mazima ya uwekaji wa vifaranga kwenye maboksi. Hii hapa ni changamoto. Vifaranga vinatakiwa viwekwe kwenye maboksi mapya ambayo yamepuliziwa dawa ya kuulia vimelea vya magonjwa. Na mtotoleshaji anatakiwa awe na orodha ya mawakala wake wanaouza vifaranga. Nadhani kwa makampuni makubwa watakuwa na hiyo orodha, sijajua kwa wale ambao wanatotolesha kienyeji. Mtotoleshaji wa vifaranga hatakiwi kutumia jina la kampuni nyingine kuuza vifaranga. Jambo moja wapo ambalo linatakiwa mwenye hatchery anaweza kufutiwa ni kama hatofuata taratibu zilizowekwa katika kanuni. Mwenye hatchery amekiuka utaratibu uliowekwa katika sheria. Pia kama hatchery itakuwa haijafanya kazi kwa muda mrefu zaidi ya mwaka, mkurugenzi anaweza akafuta usajili wa hatchery husika. Asanteni kwa kunisikiliza.